Hivyo ndivyo Shilole alivyofika Shishi Food kwa ajili ya kufanya ya anniversary ya miaka 10 ya subiri basi napita.
Kidogo, rudi nyuma kidogo, rudisha nyuma kidogo Mike. Tuendelee.
Madam Shilole, usiku wa Shishi Day, miaka 10 ya Shishi Food. Hongera sana kwanza kwa kusustain kwenye biashara.
Asante, nashukuru. Msije mkanigonga na mic taratibu.
Hongera sana, lakini tunaona umeongozana na binti yako hapa. Huyu ndio Joy Rahma.
Rahma.
Huyu ndio yule mkubwa ya?
Mdogo.
Mdogo.
Yeah.
Huyu naye hatumii Instagram.
Hatumii.
Tunaomba ruhusa yako tuongee na Rahma kidogo.
Do you want?
Rahma, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mara zote mama yenu anasema kwamba nyinyi hampendi kutumia mitandao ya kijamii. Nini ambacho kinawaweka mbali na mitandao ya kijamii?
Mama yetu alituambia elimu kwanza. Tukishamaliza atatu prioritize wenyewe kutumia hiyo mitandao kwa sababu kwa sasa hivi tunakuwa bado hatujawa matured.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajitafuta kwanza kwenye maturity and then kila kitu na wakati wake.
Kaendelee. Na marafiki zenu shuleni huko hawahadithii pengine vitu vya mitandaoni kuhusu mama?
Hiyo ni lazima.
Hiyo ni lazima.
Yes, ipo ila we don't take it consideration kwa sababu kuna vitu vinaumiza na kuna vitu vinafurahisha.
Oh yeah.
Kwa hiyo inategemea na mtu ameamua kuja kwa njia gani. Kama kuna mtu ameamua kabisa hii intention na kuja kuambia uumie. Sasa na wewe inabidi ujifunze namna ya kupokea. Huna, lakini kuna mwingine atakudespise kwa sababu huna, anasema huwezi kujua, lakini tuko kama.
Mko kama ni story gani ya mama ilikuumiza pengine uliletewa sana ukaona mbona mimi sipendi hizi story lakini mnanilazimisha?
Yeah, tuko kama. Sijui, yani ziko nyingi. Siwezi kumention moja. Naona kama zimebattle, ziko sawa.
Okay. Na leo ni usiku wa miaka 10 ya Shishi Food. Chochote ambacho ungependa kumwambia mama usiku wa leo?
Mimi ningependa kumwambia nampenda sana na naiona kazi yake kwa sababu tangia anaanza kutupambania nikiwa na miaka 9 mpaka leo namuona amesimama imara.
Oh yeah.
Kuna namna amevuka ngazi ambazo sikuwahi tegemea mimi kama mtoto wake atafika. Kwa kwangu ni kama not actually a role model. Mama ni mama, siwezi kumuita role model.
Oh yeah.
Yaani mimi kwangu tayari amejitosheleza kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Okay. Na wewe pengine unapenda kufanya biashara hii kama anayofanya mama au wewe kitu unachokipenda zaidi ni kipi?
Sio directly. Ninasomea udaktari wa chakula na mambo ya nutrition kuhusiana na watoto na wamama, kuhusiana na hizo mambo ya afya ya chakula. Kwa hiyo tuseme kwa namna moja ama nyingine nimeingia kwenye mfumo. Yaani ni chakula ila kwenye namna ya afya.
Yeah.
Kwa hiyo nitaboresha kwa namna ambayo Mungu atanisaidia kinamna ya daktari. Inshallah.
Kitu kikubwa ambacho watoto wa mastaa wanahofiwa ni kuto kuishi maisha yao, kupewa maisha ya mama zao labda au baba zao wayaishi wenyewe. Wewe ni kitu gani ambacho unakihofia sana?
Nimehofia kuwa Shilole. Mama ana hard working fulani ambayo siwezi kuielezea. Yaani kuna namna fulani sitamani ule ushilole. Yeye ni msanii. Kama ni ndoto basi natamani kuwa public figure. Yaani public figure, sijihusishi na mambo ya sijui umenipata. Kuna utofauti kati ya Shilole na Shishi Baby. Yaani kuna ziko hizo mbili.
Oh, yeah.
Okay.
Kwako Shilole, leo ni siku nzuri sana kama tunavyosema miaka 10 ya Shishi Food. Ni siku gani ilikuumiza zaidi wakati umeanzisha Shishi Food?
Ile siku ambayo tulivunja Shishi Food ya Kinondoni ndio iliniumiza sana, lakini sasa hivi nimepata faraja na kusimama imara zaidi. Yeah.
Miaka 10 sio mchezo.
Yeah.
Mtu anaanza kukufananisha na mtu mwingine inakupa tafsiri gani?
Si vibaya mtu kutaka kufananisha, lakini inabidi huyo mtu ajifunze kwanza vizuri kupitia huyo mtu na ajue na aijue hiyo biashara, alafu ndo aseme.
Unajua biashara ya chakula ina vitu vingi sana, kwa hiyo kuisimamia na kuweza kusimama kwenye brand miaka 10 it's not a joke. Yeah.
Ulikuwa unafurahishwa sana kuona Shilole anahusishwa na drama mbalimbali kwenye industry tofauti na biashara yake.
Sometimes drama sio nzuri, lakini zinapokuja, unajua ukishakuwa superstar alafu unapendwa na watu, sometimes content zinakufuata zenyewe. Ona, achana nazo tu, maana ziniumi.
Oh, yeah.
Yeah.
Ni drama gani pia ukipenda kabisa?
Na drama sasa ziko nyingi, lakini drama ambazo sio za ukweli huwa sizipendi.
Okay.
Yeah.
Leo tunaona umeongozana na Rahma, lakini sisi tunafahamu tuna shemeji mpya, yuko wapi?
Atakuja inshallah.
Atakuja. Na leo hii hapa tutaruhusiwa kupiga naye story
Yupo. Sidhani kama ataruhusu.
kwa sababu sio mtu wa kamera.
Hiyo ni yeye sasa, sio mtu wa kamera.
Okay.
Yeah.
Chochote cha mwisho ambacho ungependa watu wakifahamu kuhusiana na Shishi Food?
Ni kwamba mnatakiwa tu mle. Leo ni kula, kunywa na kuangalia mambo yanayoendelea. Surprises ziko kibao. Thank you so much jamani.
Baba Levo kula kujigaragaza atakuwepo?
Sijajua lakini atakuja tu.
Ulimpa mwaliko?
Anao, yes.
Anao.
Yeah.
Kila la heri.
Thank you so much. Haya.